Habiba! Habiba! Jamani Habiba! Habiba wewe bwana. Habiba jamani, Habiba. Umekwambia mwanangu utulie. Nimekwambia leo mwezi wa michezo wa harusi natoka kwenye harusi ni mwenzako. Leo unanifanyaje hivyo mwanangu wewe? Oh, ninaambia nini wenzangu mimi jamani? Mwanangu ungesema tu mwanangu. Amka basi mwanangu, amka, amka. Oh jamani, napenda mwanangu. Jamani mwanangu jamani. Ah, jamani. Jamani mwanangu. Amka basi.
Basi Mabiba.
Mwenzenu nimeumbuka jamani, mwenzenu nimeumbuka jamani.
Useme hivyo. Niambie useme hivyo. Useme hivyo ndugu yangu.
Nyamaza mama, ni changamoto tusilie, nyamaza. Mwenzenu hapana. Mwanangu wa pekee mwenzenu nilikuwa nampenda. Nyamaza. Mwenzenu acheni, mwenzenu nakosa nguvu. Nakosa nguvu jamani. Mwanangu na pekee jamani, nilikuwa nampenda jamani.
Tumekosa wote Mabiba. Tumekosa wote.
Mwenzenu mwanangu nilikuwa nampenda.
Tumekosa wote Mabiba.
Angeniambia tu kama ana mimba ningejua jamani.
Basi. Basi Mabiba.
Ningepata jinsi ya kumtibu jamani.
Basi.
Mwenye nilikuwa najua mwanangu bado ni mzima mwenzenu.
Mabiba.
Nitafanyaje mimi?
Tukasioshe mdogo, tukasioshe.
Mwenzenu naumia.
Tukasioshe.
Naumia jamani.
Jamani ndugu zanguni. Ngoja sijamiona kutokea kwa msiba mpaka kuzika.
Haya, msiba wa nani?
Kumbe amtambui. Si yule Habiba.
Habiba yupi?
Habiba yule mtu wa kati hapa chini hapa.
Habiba nani yupi?
Ndio.
Amefariki.
Ndio. Tumemzika jana.
Ah, sasa hapo mabaina ameshapata picha. Umeelewa ndugu yangu eh? Na ndio maana sisi wakati tunapiga ngoma, sawa? Na shughuli ya rafiki yake kabisa. Lakini kila kipepesa macho huku na huku, simuoni kabisa. Naangalia huku na huku simuoni, nani rafiki yake kabisa.
Inavyosemekana yule mtoto. Lakini ni chini ya pazia hiyo. Kimya kimya hiyo. Inavyosemekana yule mtoto ametoa mimba. Ndio iliyomuua.
Anaonekana mtoto mdogo kigoli kabisa yule.
Kweli kweli.
Kigoli? Unaona zungumza kigoli? Mshambaa madege jia dege hozi. Neje binda nguku. Umeona?
Ndivyo kweli.
Ndio.
Methali za zamani hizo.
Ametoa mimba ya kwanza. Ametoa ya pili. Ya tatu.
Maskini wewe.
Ya nne hii ndio ikamtoa roho. Ndio.
Haya wewe.
Ah, ugali. Hivi vichochoro vyote ninavyopita nishinde kula ugali.
Vichochoro gani?
Kwa mzee Sale nikitia tu maguu. Ah, kungwi. Lazima nile.
Una uhakika umekula kwa mzee Salehe?
Wivu sasa, huo wivu.
Wivu lazima, wewe haiwezekani usile chakula.
Ila maembe nitakula hapo umenikosha. Ugali? Ah. Sina mnao kwa sasa.
Ah, kula hayo maembe.
Ila sasa mke wangu, si umeona tukio la Habiba na umeona matokeo yake. Ungeshiriki kumpa ushauri? Na ndio maana nakwambia sitaki ufanye jambo fulani, Sitaki uwe na mazoea na watu fulani, nikikwambia unielewe. Leo hii Habiba ulikuwa kimbelembele, mstari wa mbele kutaka kumpa ushauri. Nimekukataza, lakini mwisho wa siku Habiba kaenda kajiua. Ungemshauri leo kijiji kizima kingejua mke wa Kungwi kamuua Habiba, kamuua Habiba. Kumbe kudra za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ninapokuambia kitu usifanye, usifanye. Ninapokuambia sitaki mazoea na watu fulani, sitaki. Sio nakwambia acha, wewe ndio unajitia kimbelembele. Sipendi. Sipendi. Siku nyingine utarudi kwa mzee wako Bonyokwa. Unapoambiwa jambo acha, usifanye, usifanye. Sio unakaa oh sijui nini. Mtu acha jambo, acha. Usifanye, usifanye.
Mke wangu Asma.
Abe mume wangu.
Yaani kikweli siku ya leo na furaha kubwa sana katika moyo wangu. Yaani unajua kutokana na changamoto za ofisini na ubize pale wa ofisini na pia kunyimwa ruksa, ikanibidi tu nimwagize mdogo wangu aje kunyolea. Hata hivyo nashukuru amefanya vile ambavyo nilivyomwagiza. Nimefurahi sana mke wangu.
Mimi pia.
Labda tu nikwambia kitu mke wangu. Unajua furaha yangu ni kuona kwamba nafungua soda au kizibo kwa opena yangu mwenyewe. Namaanisha kwamba nimekutoa sildi.
Ila mume wangu, mimi unaumia.
Najua mke wangu, lakini pole, utazoea tu. Wakongo wanasema doze doze. Halo mama.
Za huko.
Huku si ni wazima tu.
Nilikuwa nataka kuongea na wewe mwenzio.
Niko naye hapa, niko naye. Huyu hapo.
Mama.
Mama.
Hello mama.
Habari mwanangu?
Nzuri.
Salama hivyo hivyo. Nasema hivyo hivyo kwa sababu kuna mambo ambayo yametokea. Ila nilishindwa kukuambia kwa sababu najua ndo kwanza umetoka kufunga ndoa, kwa hiyo uchovu nini, naona kama nitakuchanganya. Ndio maana nikaamua tu nikuache kwanza, ila leo nikapendelea kwamba nikupe taarifa hizo.
Taarifa gani tena hizo mama?
Taarifa ni kuhusu Habiba. Habiba amefariki na tumetoka kumzika jana.
Habiba amefariki? Nini kimempata Mungu wangu?
Si unamjua shoga yako huyo, hakuna hata ambacho ukijui. Mama yake wakati yuko kwenye harusi kule kwako, wakati anarudi nyumbani kwake, sikamkuta Habiba ndo anatapatapa, mara ndo kapoteza maisha. Kila kitu kimejidhihirisha. Yeye amekunywa dawa tena mitishamba.
Asante kwa taarifa. Sawa mama. Ila kasi rafiki yangu, hivi una habari kwamba Zena na mtoto mwingine?
Na mtoto mwingine?
Upo kijiji hichi chini na hujui?
Rafiki yangu Asma, mimi sifahamu chochote.
Haya, lakini mimi nilikuwa nakusihi tu tuendelee kujitunza. Tutunze usichana wetu, pia tufurahishe wazazi wetu na jamii ambayo inatuzunguka. Tuwe mfano katika kijiji hichi. Umenielewa?
Nimekuelewa rafiki yangu. Ni kweli kabisa. Inatakiwa tujitunze.
Sawa. Ngoja basi tuwahi ili tu. Mume wangu, Habiba rafiki yangu amefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana mke wangu.
Asante.
Pole sana. Kwani sisi wote ni safari yetu hii moja. Kikubwa ni kumwombea dua tu, afike salama na apunguziwe adhabu zake zote za kaburini.
Ansi, unajua kama mimi sikuelewi.
Kwa sababu gani? Mimi na wewe makubaliano yetu kwamba tuje tuoane. Nashangaa mwenzangu umeenda huko kwenu, umeoa tena kimya kimya, hujaniambia chochote. Ina maana bila yule rafiki yako mimi nisingejua kitu chochote kweli?
Mpenzi wangu Femi, kwanza naomba nisamehe sana. Najua nimekukosea sana. Lakini tambua mimi sio kwamba nimeamua mwenyewe kwamba nimekubali kumuoa mtu mwingine nikuache wewe, hapana. Isipokuwa ni shinikizo tu la wazazi wangu mimi kwenda kumuoa mwanamke wa kijijini. Sikupanga mimi. Hivi kweli nitoke hapa mjini niende kijijini nikaoe mwanamke mwingine wa kijijini ili hali mpenzi wangu upo hapa Femi wa mjini? Inaingia akilini kweli hiyo?
Hata hao wazazi wako lazima watakuwa walikaa na wewe, wakajadili, wakajua wanafanyaje, wakakwambia masuala ya ndoa. Wasije kurupuka kama umetoka usingizini eti mwanetu oa. Kwa nini hukuniambia mapema kwamba bwana mwenzako nimeambiwa nioe kijijini? Mimi ningeendelea mambo yangu kuliko umenikalisha mimi unaniambia tu subiri tutaoana, subiri tutaoana. Kwa hiyo unanigeuza mimi kwamba ni mtoto au ni nini?
Sawa, sikushindwa kukwambia, lakini shida kwamba nikikwambia nitakupoteza, na ndio maana nilikuwa nafikiria kwamba nikikwambia nitakuwa katika hali gani mimi. Eh? Ndio maana nikashindwa kukwambia, nashindwa kukwambia kitu fulani, nashindwa nataka nikwambie kwamba niko na mtu nataka, lakini nilikuwa nahofia vitu vingi sana kwamba nikikwambia tu nitakupoteza. Ndio maana nilikuwa mgumu sana kukwambia mpenzi wangu. Naomba tu unielewe.
Yaani unajua kama umenikwaza. Tena umenikwaza sana. Kwa sababu mimi ni binadamu tena nina moyo. Unategemea kwamba mimi nitaishi hivi mpaka lini? Eh? Haya, mimi ninachotaka hapa nataka nijue hatima yangu mimi na wewe inakuwaje. Kwamba unaniweka sehemu gani ili nijue basi.
Mpenzi wangu, jua nakupenda sana na sitathubutu kuja kukuacha katika maisha yangu yote. Kwa hiyo kuhusu hatima yako na yangu mimi, niachie mimi, nitajua nini cha kufanya.
Kama kweli bado unanipenda, naomba achana na mke wako na uwe na mimi. Ila kama unajiona huwezi, basi niambie nijue mimi nafanya nini. Basi.
Sasa Femi, unafika mbali huko unapoenda. Mimi sisemi kwamba sikupendi, nakupenda sana. Lakini nitakwambia kwamba naomba unipe muda niangalie jinsi ya kufanya, nitafute njia, siwezi kurupuka tu kama chafya. Hilo binadamu pia na moyo. Lakini ukinipa muda kidogo, angalau hata miezi miwili mitatu na kutafakari jinsi ya kufanya, nitamwacha tu polepole, lakini sio kama wewe unavyotaka wewe mama.
Hapana, mimi nataka ufanye hiyo jambo kwa haraka sana.
Mpenzi wangu, naomba uniamini. Sawa, tusikurupuke tu kama chafya. Yule nitamwacha tu polepole. Sio nitoke tu hapa ghafla niende nikamuone, su talaka yako hii hapa, sikutaki, ondoka. Fanya maisha yako. Sina, hapana, haiko hivyo. Tunaenda pole pole. Ataondoka mwenyewe. Mwisho wa siku nakuona wewe mpenzi wangu Femi. Shida iko wapi mama?
Niambie, nivumilie kwa muda gani?
Nimekwambia nipe angalau miezi miwili mitatu, kila kitu kitakuwa sawa mpenzi wangu.
Miwili mitatu.
Nakuahidi.
Mimi nimekuelewa. Lakini ukienda tofauti, kiukweli hapana.
Tatizo mpenzi wangu, una wivu wewe.
Wivu lazima. Bila wivu tutafika. Nakupenda ndio maana nafanya hivi.
Hata mimi nakupenda sana. Nakupenda mpaka labda mwingine nisipokuona nahisi kama kuumwa malaria.
Toka huko.
Namiambia.
Naona muda umeshikiliwa huko.
Mimi ni wako bwana. Kunywa basi kidogo. Cheers.
Ndio mama, karibu.
KUNGWI DUME, bekutarifu shughuli ya jukuu zangu miezi mbili ijayo. Siwezi kuchukua kujua kama vifaa bei gani na kusikiliza wewe KUNGWI DUME, juu utasema nini?
Na wajukuu zako hapo ngapi?
Wako watatu. Wako watatu.
Na tutacheza hapa hapa kijijini.
Kijiji cha pili.
Oh. Ni kabila gani huko?
Wazigua.
Wazigua. Akaona wewe ni Mzigua.
Mimi ni Msambaa, ndugu mwanangu amezaa na Mzigua. Mimi ni Msambaa kwa mama.
Wewe ulichezwa pia Kisambaa.
Umenielewa? Umeshakuwa siku ile ngoma ndani inapigwa, unaingizwa ndani, umeshavunja nini ungo. Ukishavunja ungo unapiga ile ngoma. Ukishapigwa ile ngoma na bibi zako wanakukanya, babu yako ndo unaanza na ile ngoma. Anaweka fimbo hapa begani afu mwacheze hivi, mwarudi hivi. Basi kabibi babu pale alivyotoka nje, mimi kama kwa vile vile ulivyozaliwa unacheza ile ngoma. Ukishacheza ile ngoma Kuna saa 10 mwenda polini huko. Ukienda polini huko kuna yule simba anaonguruma anonguruma kamje kamje kamje. Unanyolewa kipara pia. Wasambaa ananyolewa kipara pia. Ukishamaliza kunyolewa kipara, asubuhi kishaamka asubuhi unacheza ile ngoma pale nje, unasema kwenye kinu juu. Sasa kwenye kinu juu wanaita mkupi huo, unaita mkupi. Cheza mkupi unacheza. Ukishamaliza kusundwa 12 ngoma imeishaisha tayari pale. Kwamba ukishakutana na mwanamume ni nini? Ni mimba. Umeshaelewa? Ukikutana na mwanamume ni nini? Ni mimba. Na siri za ndani hizo ndio usiwaambie wenzako, bado ni wadogo. Ni siri yako mwenyewe, unamwambia mkubwa mwenzangu nilivyoona kule. Lakini ambao sio cheza ile ngoma hamwambii mwenzie, ni matusi. Si ile ngoma ikipigwa pale, babu yangu, bibi yangu asema cheza, cheza ile ngoma hivi, wacheza ile ngoma kiki kiki. Wacheza wacheza. Usio kishamaliza kucheza pale asubuhi, unagelekwa na babu yako na bibi yako, unanyolewa, unavaa nguo zako mpya, unavaa pale. Umeshamaliza ile ngoma, unaenda zako nyumbani kupumzika. Haya.
Sawa, maana nimeshafanya kazi na Wazigua wengi. Na mara nyingi mimi kazi zangu nikifanyaga na Wazigua huwa tunawanyoa nywele.
Sawa.
Ehe, tukiwanyoa nywele kuna ngoma pale tunapiga.
Kisazi.
Ah, kumbe unaijua eh?
Naijua.
Eh, inaitwa kisazi. Ehe, kwa hiyo tutapiga pale ngoma huko KUNGWI DUME na unguruma nafanya yangu. Unanielewa? Na mimi nikifunda mwali huwezi kumkuta analopoka lopoka ovyo. Mwali kigego ndo atalopoka.
Atalopoka maana yule nikashinda kashindikana yule.
Kashinda kashindikana, lakini mwali nitakawafunda huwezi kumkuta mwali analopoka lopoka ovyo.
Siri yako mwenyewe.
Sawa. Kwa hiyo hao wali wa huko washanyolewa.
Hawa wakisambaa
Hao huko tunataka kwenda kuwafunda.
bado hajanyolewa hao bado.
Kwa nitawafunda bila kunyolewa, si ndio?
Wenyewe anasema tu watanyolewa nyumbani, watabakishwa chungi katikati, ndivyo anavyonyolewa Zigua. Mjomba wake ndio anomnyoa.
Kwa hiyo nitawafunda, watanyolewa siku ya kutoka.
Na jomba zao
Wajomba zao. Haya. Nyie kajipangeni. Mtakachojaliwa mje mniambie. Bwana KUNGWI DUME tumejaliwa 1 2 3.
Pata hiki. Haya.
Kuhusu vifaa nitakuja navyo. Nafikiri hakuna kitakachoharibika.
Haya KUNGWI DUME.
Haya mama, karibu sana.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Asante.
Haya mama.
Mume wangu, samahani, naomba tuzungumze kidogo kama hutojali.
Lakini si unafahamu kama huu ni muda wa kwenda kazini sasa hivi.
Ndio maana nikatanguliza samahani.
Anyway, haya. Tuangalie ndani ama
Hapana, hapa hapa panatosha. Hivi mume wangu, unaweza kuniambia kwamba kwangu unakosa nini?
kivipi?
Kukufulia nguo ni wajibu wangu nikiwa kama mkeo niliyefundwa nikafundika. Pia napenda nikikuona ukiwa nadhifu. Nimefurahi kuiona hii kondomu kwenye nguo yako, na nimefurahi pia kwa sababu unajilinda wewe, hata mimi pia unanilinda na hiki kijacho kinachokuja. Hata kama kuna zingine kwenye suruali zako, nitazichukua, nitakutunzia na nitakupatia. Nakutakia kazi njema mume wangu, nakupenda sana.
Mabovu.
Baba mzee.
Shikamoo.
Marahaba mzee. Haya, habari gani?
Namshukuru Mungu.
Habari za siku.
Tunapambana.
Watoto sawa sawa kabisa.
Familia haijambo.
Bwana, habari za siku nyingi. Naongeza tena neno kama hilo nipate kuridhika, maana nikikuona nafurahi vibaya mno. Nikisema nafurahi vibaya mno ni kwa sababu nakumbuka kwamba tuliahidiana kipindi kilichopita, lakini kama kiliahidiana haikuwa sawa, kwa sababu ulikuwa na shughuli, na shughuli ile ilikuwa shughuli kwangu mimi ni shughuli kwa Juma ametaka mwanamke anataka kuchukua, lakini tukaongea ukasema una mazungumzo na nani? Na Bi Zubeda. Kwa hiyo tukaahirisha ile kitu.
Sasa mzee Juma hajaoa?
Bado Juma hajaoa. Kule ukweni kule wamebadilisha tarehe. Kama amebadilisha tarehe na mimi siwezi kuwalazimisha kwa sababu wenye mtoto anayetoka ni wao. Kwa hiyo nimekubali nivumilie kwa sababu yako wewe, sijakupata hata kama amebadilisha tarehe, lakini mwenyeji wangu ambaye anaweza kanisimamia ni wewe. Sasa kama umetokea, ndio hili nalikukabidhi hili neno, tulifanyie kazi kijana.
Sawa. Haya, mwambie aje basi, aje hata na hela soda.
Na kadogo. Mbona naona wakunja mikono aje na kadogo, wataka ufanye nini?
Hela soda muhimu.
Ah, bwana, mimi kwambia cha kukupa sina, mpenzi wangu, ndugu yangu mpendwa. Isipokuwa aliyetuumba ndiye atakayefanya hayo yote. Simamia ndoa au simamia swala la ndugu yako. Wewe ndio mimi, mimi ndio wewe, wewe ndio Juma. Aliyetuumba wamjua?
Mwenyezi Mungu.
Yes, hapo sawa sawa. Kazi ya hapo hapo kijana.
Mzee Juma. Haya basi haina shida.
Hamna tabu.
Haya mzee Juma.
Haya bwana, safari njema.
Haya.
Haya.
Haya mzee Juma, mkumbushe basi kesho aje mapema. Haya. Haina shida. Haya haya.
Shoga yangu. Vipi shemeji yupo?
Hayupo, ametoka.
Maana sitaki ankute kama alomkuta Habiba, maana mume wako wa kuchamba. Hatari. Hapana.
Na nyie yani hadi mnivunjie ndoa yangu ndo mtafurahia.
Hamna shoga yangu, wala tukuvunjii mume wako.
Nikadange mtaani kama nyie, na mimi hata sijazoea, sijui naanzia wapi.
Hamna, mume wako wewe anakupenda bwana.
Haya, nimwagie.
Shoga yangu, mume wangu sasa hivi amebadilika. Sio yule wa mwanzo, yani shopping kila wakati. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unampigia simu hapokei yeye, unamtumia message yeye hakujibu yeye, akipokea simu yake subiri nitakucheki niko na mke wangu. Na sasa hivi nadaiwa shoga yangu, nimekopa kijola cha watu hapa, nadaiwa, namtegemea yeye. Ila ndo kama hivyo hataki kupokea simu.
Si ule ule mme wa mtu.
Ndio huyo huyo mume wa mtu shoga yangu, natokana nani tena? Kama hapa kijijini kwetu vulana unawajua. Utu wa kushwa bangi, pombe wao. Wao wenyewe wanataka kulelewa, mimi naweza kulea mwanaume? Mimi mwenyewe nataka nivae nipendeze leo hii nimlee mwanaume wapi na wapi? Ah, siwezi shoga yangu.
Sasa sikiliza nikwambie shoga yangu. Sio kwamba mme wa mtu eti akikupenda kwamba mke wake hampendi. Wake zao wanawapenda sana, yani mke wake anakuwa anampenda wewe kakutamani.
Shoga yangu kwa mke gani sasa? Kuvaa hajui, kusuka yenyewe hajui, kutwa kucha matatu ni kilioni, wapi na wapi na yeye. Hata hawaendani. Yeye mwenyewe katafutiwa na wazazi wake yule mwanamke. Ndio maana anaishi naye.
Na mke wake hakujui.
Wala mimi anijui, angenijua si angekufa. Hey, oye, acha tu shoga yangu.
Maneno makubwa.
Haya, nisome yani, hapana, ninaumiza kichwani. Sielewi hata nafanyaje.
Maana
Maana ninavyompenda yule mwanaume natamani hata nioe niwe mke wake. Ila ndo kama hivyo.
Da. Ni ukichaa na upumbavu. Yaani unatembea na mume wa mtu alafu unalalamika kuwa kujali. Unalalamika kuwa akikuomba pesa na kupiga tarehe. Unalalamika kuwa labda akupendi anakutumia tu. Unalalamika kuwa hajali hisia zako na hana muda na wewe. Dada yangu, kama unatembea na mume wa mtu na bado na malalamiko hayo, basi akili zako ni za punda. Umebebeshwa mzigo mzito alafu unadhani umefungwa kwa kulishwa majani. Tayari ni mume wa mtu. Yote anayokuambia kuhusu upendo na kudanganya tu, hamna anachokupenda hapo. Labda kwa kuwa kitandani unajihangaisha na kumlamba miguu kila siku, ukizani labda atamwacha mke wake. Hamwachi.
Pamoja na kumtukana mkewe kila siku kumwita mshamba, hajui mapenzi, huku huyo mumeo akikusifia kuwa unajua mapenzi, lakini mwisho wa siku anarudi kwa mkewe huyo huyo mshamba, asiyejua kupika, mchafu, asiyejua kuvaa, asiyejua kusafisha nyapo yake vizuri, huku ukisema kuwa inanuka. My dear, kukuoa ni bahati tu, kwa sababu anajua kuwa wewe sio mwanamke wa kuoa, pamoja na ushamba wote wa mke wake. Lakini hata siku akija kumwacha hata kuja kwako, kwani hakuna mwanaume anayetaka mwanamke kama wewe. Siku tu ikitokea akamwacha mkewe, ataenda kutafuta mwanamke mwingine anayejiheshimu, si wewe. Hivyo basi, badala ya kulalamika kuwa kujali, hebu ondoka, nenda katafuta kijana mwenzio mwanzishe maisha. Unalalamika kuwa vijana hawakutongozi. Hivi unafikiri kuna kijana mwenye akili kama yako? Mwenye akili ya kutafuta wakati anajua kuwa unapenda pesa? Iko hivi, akiona unatembea na wanaume za watu, anajua kabisa kuwa unapenda pesa. Hata kama wewe uongwi chochote, atataka kukutumia tu basi. Narudia, una kichaa kulalamika kuwa mume wa mtu akujali. Mtu kashindwa kumjali mke wake aliyemzalia kabisa, kashindwa kumheshimu mke wa miaka 10 ambaye kila siku analala wote, aje kukuheshimu wewe? Eti wakati anajua upo kwake kimapenzi tuna kimaslahi. Hata kikuacha basi ni baraka na si laana. Acha ujinga dada yangu. Wewe danga, tunatoa huduma bure, lakini haimaanishi kuwa atakuja kukuheshimu na kukuthamini. Acha kulalamika na ondoka. Anza maisha yako. Yaani unaiba TV ya watu alafu unalalamika kuwa inaonyesha chenga. Una kichaa wewe. Nyo.
Sasa Femi, nimefanya kitu gani? Eh? Unafanya nini Femi sasa hapa? Yaani huu sasa unaharibu.
Nimefanya hivyo kwa makusudi. Nimechukua pensi yako nikaweka ile kondom ili mke wako aione. Na nilijua tu lazima ataiona. Kwa sababu nimeshindwa kuvumilia. Maana mimi na wewe tulikubaliana ndani ya miezi miwili au mitatu. Lakini huu ni mwezi wa 5 sasa, nataka mimi nafanyaje mpenzi wangu? Wewe nisamee tu mpenzi wangu. Mimi nimefanya hivyo ili nipate kuachana. Ahadi yetu ipate kutimia. Kwa sababu mimi nahitaji sana uwepo wako.
Yaani Femi, yaani umeharibu kabisa kikweli yani.
Alafu leo tunaenda kwangu kulala, sawa?
Nini?
Tunaenda kwangu. Unashangaa nini?
Msikia. Kwa muda huu siwezi kwenda nyumbani kwako. Maana hapa nimeaga naenda kazini. Sasa niende kwako tena itakuwa tatizo. Acha rudi nyumbani nikabadilishe nguo, kisha usiku nakuja nyumbani kwako.
Haya, sawa. Lakini usikaidi, sawa?
Kwako tena. Siwezi kukaidi hata siku moja. Yaani siwezi kukaidi hata siku moja. Mke wangu, kiukweli chai ni tamu sana.
Umeshaanza hivyo?
Sasa mke wangu, kama sijakusifia wewe nimsifie nani mwingine? Hii chai ya Kitanga unajua.
Kweli, hata hivyo mimi ni wa Kitanga.
Ndio maana nimekufa nimeoza. Mke wangu, kunywa chai. Kunywa, kunywa.
Kunywa chai, kunywa.